Ukicheki kampuni nyingi zilikuwa zinafanya kwa kukusanya watoto wa mtaani kama nao kujipatia pesa kutoka kwa wafadhili. Yaani utapigwa picha, umevalishwa nguo mpya, unakula vizuri, ila kumbe nao wapate pesa kutoka kwa wafadhili. Hakuna kwa faida ambayo tulikuwa tunaipata zaidi kwa sisi. Kwa hiyo tulikuwa tunajikusanya, tunafurahi, mtapelekwa bichi, pigwa picha vizuri. Kawa naona hii njia bado ni ngumu kwa mimi kufanikiwa katika maisha. Hapa bado nitakuwa nazidi kupoteza muda. Ikatokea nikasema anapambana na mtaani. Sasa bora nipambane hivi mtaani, niokote hizi chupa. Sasa nifanye kuwa kama kazi, japo ilikuwa nadharaulika sana. Nikawa naokota chupa na ala nje kibarazani. Kwa vile sasa nilikuwa nikaona njia rahisi, nikipata hela siku hiyo ikawa nyingi kidogo, niipeleke kwa mlinzi ambao ndipo kwa nalala, kwa sababu kwa sasa tunalala unalipia shilingi 500. Kwa unalala unalipa shilingi 500 kibarazani kwa mlinzi, ananiwekea ile hela. Kesho asubuhi nikiamka nachukua ile hela naelekea kwenye kazi zangu za kuokota makopo. Kwa kweli mtaani kulikuwa kuna watoto wengi, kila mmoja amekuja kwa kesi yake, ukatoka kwao kwa issue hii, huyu issue hii. Baadaye sasa kulikuwa kuna watoto wakaniambia, kwa eneo la Kariakoo hamna kopo nyingi, inabidi tuhamie Ubungo kwa sababu kuna mabasi, stendi ya mabasi. Kipindi haijavunjwa, tukatoka hapo tukahamia Ubungo. Yaani unakuta mtoto umri mdogo anavuta bange, mwingine umri mdogo ameshaanza kutumia madawa, kuna gundi zile. Yaani mimi ninachomshukuru Mungu, yaani hata sigara ile sikubahatika kuivuta, yani nashukuru sana ni sana hata sigara. Yaani kuwepo mimi wananishauri, hey, ukivuta hivi kwa maisha yetu haya, yaani hapo ndo unakuwepo unapata na akili zaidi ya kupambana. Nikamwambia hapana, siwezi. Kuna changamoto kibao ambazo wanapitia watoto wa mtaani. Mimi nikajitahidi niziepuke sana. Kwa hiyo tulikuwa tupo Ubungo pale tunafagia magari, unaweza ukapewa 1000, unaweza usipewe. Kwa tunachukua yaani kazi ni ile makopo ndio issue kubwa. Naenda tunauza makopo, maisha yakawa yanasonga. Kwa hiyo kwa maisha zaidi utakuta kipato unachokipata kwa Dar es Salaam, ile akili ya kusema labda leo nimepata hii 1000 niiweke, ilikuwa akili yote tena hamna. Nasema ngoja nitumie 1000 kesho nitapata tena. Kwa maisha yakawa yapo hivyo. Una hapo mtu nalala nje, kukamatwa na polisi, ukawekwa polisi, mtu kuja kutolea dhamana hamna. Kosa lenyewe utashangaa labda umekubuza abiria, na mkopo isha nipeleka hadi kwenda Segerea, nilikaa siku 14 kesi ya kugubuza abiria. Sio kwamba nimegubuza tayari, wewe ni mtoto wa mtaani ambao unazunguka mazingira ya abiria. Kwa hiyo unaona unachukua nayo ni msumbufu wa kuwasumbua abiria. Na hakuna ndugu anayenifuatilia kwamba bwana nitasaidia, nitakusaidia ili utoke, ni ngumu. Kwa hiyo kwa tunapambana na maisha yale. Ukipata 1000 unaenda kununua hata ukoko ule wakula wanaita staff, unakula ili siku zisogee, mabaki ya vyakula kwenye mabasi ambayo mtu abiria kaacha chipsi, sijui kaacha keki, juisi. Yaani ile unaweza kukusanya huko ukasema ndo mlango kwa siku. Afu utakuta ile hela ambayo umeokota kwenye makopo.